WEMA aliposti picha kwenye Instagram yake, ilikuwa ni juzi, picha ambayo inamwonyesha amebeba redio, alafu kwenye caption aliandika tu kwamba ameamua kuichukulia radio serious, yani kazi ya kufanya, yani kuwa mtangazaji. Ameamua kuingia mazima na kuichukulia kazi ya radio kwa umakini na kwa userious kabisa. So ni post ambayo aliiweka na akaipigia promo show ambayo anaifanya pale kupitia Furaha FM, show ya mapenzi inaitwa Love Clinic. Kwa hiyo WEMA ni miongoni mwa watangazaji katika kipindi kile, na posti hii alisema kwamba ameamua kuingia mazima kuichukulia radio serious. Unaona eh? Sasa ni posti ambayo ukipitia kwenye comment imeleta komenti nyingi sana kulingana na picha ambayo WEMA aliiposti. Ukiangalia vizuri hii picha, maeneo ya tumboni pako wazi, yani amevaa zile top fupi, kwa hiyo maeneo ya tumboni hapa pako wazi, na ukizoom kitovu cha WEMA hakionekani, yani kama vile huwezi kuona kitovu kwenye hii picha. Sasa maoni ya watu wengi wanauliza, vipi, mbona kitovu hakionekani? Umefanya surgery au umefanya filter kiasi cha kwamba mpaka kitovu hakionekani? Sasa napitia maoni ya watu uone kile ambacho wamekiandika, kwa sababu imekuwa ni gumzo sasa. Maswali yameibuka kuhusu picha yake na sio tena kile ambacho WEMA amekiandika kuhusu kazi yake mpya ya utangazaji. Sasa kuna shabiki mmoja amekuja kuandika, wacha nitafute hela, kumbe kitovu kinapotea tu chenyewe na watu hawasemi. Mwingine akaandika, kitovu huna au ndiyo manunu kakila, alafu akacheka, huyu amezingua kidogo. Mwingine akaandika, mpiga picha tunaomba kitovu cha WEMA please. Mwingine akaandika, wamemwibia kitovu chake jamani, sijapenda. Huyu akasema huna kitovu, anauliza. Mwingine akaandika, mbona umeedit ukatoa kabisa kitovu jamani. Shabiki mwingine ameandika, picha kali ila punguza filter. Mwingine ameandika, jamani edit hadi kitovu hakionekani jamani, nimeumia sana kwa kweli. Mwingine hapa ameandika, mama yako anataka uwe kama Jokate, cha ajabu maombi yake yanageuka unakuwa mtumwa wa mapenzi, alafu akacheka. Huyu amekumbushia kile ambacho mama WEMA alikizungumza kuhusu WEMA na Jokate na vitu kama hivyo. Shabiki mwingine ameuliza hapa, kitovu kiko wapi? Huyu amesema WEMA hana kitovu. Mwingine hapa ameuliza, mai wangu umefanya sajari ya kitovu? Anauliza. Huyu amesema sasa kitovu mbona kimepotea, au ndiyo mambo ya filter mami? Huyu kasema mbona hana kitovu? Mwingine akasema afadhali da WEMA hana kitovu. So ukipitia 90% ya comments za watu hapa wanaulizia kuhusu kitovu kiko wapi, na wengine wanasema labda ni filter imepelekea kitovu kisionekane, na kuna mwingine ameuliza vipi au umefanya surgery ambayo imepelekea kitovu pia kipotee. Sasa nataka wewe uangalie video hii alafu uniambie kwako unaonaje, ni filter au kuna mambo ya surgery hapa yamehusika kiasi cha kwamba kitovu hakipo? Mtazamo wako wewe ni upi kwa kuangalia hii picha, ni filter au surgery? Tuambie maoni yako, naendelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi. Nini kinaendelea? Nini kimetokea? Nitakujuza hapa hapa.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.